Kwa habari za michezo,
Aruna Aka Achama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira, kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
Usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Bana, shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF limeweza kutoa mwongozo kwa vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara kuhusiana na mikataba ya wachezaji ambayo ilikuwa inamalizika mwezi Juni mwaka huu, na kuambia kwamba sasa kuna utaratibu mpya ambao wataufuata kutoka TFF. Wachezaji wengi mikataba yao inaelekea ukingoni na wengine kumalizika mwezi huu na wengine mwezi Juni, huku wasijue nini cha kufanya wakati wowote ligi itarajia kuendelea katika mwezi Juni. Mwenyekiti wa kamati ya sheria na wanachama kutoka shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF, ndugu Rahim Shabani alisema wachezaji watabaki kuwa mali ya timu hadi pale ambapo ligi itaweza kumalizika. Alisema kisheria kama ligi inaendelea lazima wamalize msimu na baada ya hapo watakuwa huru kama wachezaji huru, na kuna timu anahitaji kwenda basi atafanya hivyo pale ambapo ligi itaweza kumalizika mwishoni mwa msimu. Tuchukulie kuna mchezaji ambaye anacheza Mtibwa, alafu kutokana na hali hii akasajiliwa na Lipuli na tunakwenda kumalizia mechi za msimu huu. Hapo utaona kuna mkanganyiko. Hivyo lazima amalize msimu na timu yake. Sasa mpaka msimu utakapomalizika ndio anaweza kufanya transfer hiyo, pengine akitokea Mtibwa kwenda Lipuli. Alitoa mfano huo ndugu Rahim Shabani. Aliongeza wachezaji wote ambao mikataba yao imemalizika ama inamalizika kabla ya ligi kuisha wanapaswa kumalizia kwanza michezo iliyobaki, ndipo taratibu nyingine ziweze kuendelea za kuwaongeza mikataba ama wao kutafuta maisha nje ya mikataba mingine. Aliwakumbusha pia viongozi wa timu pamoja na wachezaji kuzingatia sheria na kanuni ya muda gani wachezaji wanapaswa kufanya mazungumzo na timu nyingine bila kuleta migogoro ya kimaslahi. Hivi karibuni shirikisho la mpira duniani FIFA ilitaka wachezaji wanaomaliza mikataba yao kusubiri hadi pale ligi za nchi zao zitakapomalizika baada ya kuahirishwa kutokana na janga la virusi vya ugonjwa wa corona ambalo linatikisa ulimwengu pamoja na dunia ya wanamichezo kwa ujumla. Bali na wachezaji wanaomaliza mikataba, lakini pia klabu zinaingia mikataba na wachezaji wapya nchini. Kipindi hiki zitatakiwa kufuata maelekezo ya FIFA na CAF kama jinsi ambavyo yalivyoweza kutolewa katika mwongozo ambao ulitolewa na mashirikisho hayo ambayo ni viongozi wa TFF hapa nchini Tanzania. Muda wa usajili bado utaratibu wa awali umevurugika, pamoja na kuwa CAF na FIFA wametoa mwongozo mpya wa lini muda mzuri wa kuanza usajili na zoezi lifunguliwe lini katika msimu ukimalizika, alisema mmoja wa viongozi wa juu wa TFF ambaye hakutaka kuandikwa jina lake kwenye makala za vyombo vya habari. Kutokana na janga hilo basi, FIFA ilitaka wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni kusubiri hadi pale ligi za nchi zao zitakapomalizika, na baada ya hapo wanaweza kufanya transfer ama kuongeza mikataba mipya ya kuendelea kuzitumikia timu zao. Ukitazama katika timu za ligi kuu soka Tanzania bara, baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inaweza kumalizika ni kina Bigirimana Blaise kutokea Namungo FC, ukitazama Reliant Lusajo naye Namungo FC, Darwesh Saliboko kutokea Lipuli FC ya pale mkoani Iringa, Sixtus Sabilo kutokea Polisi Tanzania na nyota wengine wengi sana ambao mikataba yao inaelekea ukingoni. Hii ndo taarifa kutokea shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kuhusiana na nyota mbalimbali ambao wanamaliza mikataba yao katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Baadhi ya nyota kama tulivyoweza kuwadiscuss hapo mwanzo kutokea baadhi ya vilabu vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara, mikataba yao ilikuwa ikimalizika mwezi Juni mwaka 2020 kwa sababu makadirio wakati ambapo wanasaini mikataba yao kipindi cha Juni mwaka huu 2020, basi ligi kuu soka Tanzania bara ilitakiwa iwe imemalizika, lakini interference ya kusambaa kwa virusi vya ugonjwa wa corona imetibua ratiba zote hizo, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza bado mechi 10 ambazo zimesalia na timu nyingine zikiwa na mechi 11 katika kumalizia ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo basi lazima mabadiliko yaweze kufanyika, na shirikisho la mpira duniani FIFA liweza kutoa mwongozo kuhusiana na suala hili kwa sababu walifahamu kwamba litaleta mkanganyiko katika vilabu, lakini pia shirikisho la mpira barani Afrika wakaweza kupokea maelekezo yao, kisha Kuwaelekeza nchi wanachama wote kuhusiana na ligi ambazo zipo. Ukitizama nchi ambazo ligi tayari zimeshafutwa huko, basi wanaweza kuendelea na taratibu za usajili na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuongeza nyota wao mikataba ama nyota wale kutafuta timu nyingine za kuweza kutumika. Lakini kwa nchi ambazo bado ligi hazijaweza kumalizika na wana mpango mkakati wa kurejesha michuano hiyo ya ligi kuu kwenye nchi husika, basi wachezaji wale ingali mikataba yao itakuwa imemalizika mwishoni au kabla msimu hujamalizika, basi itabidi waendelee kusalia kwenye vilabu vyao. Msimu ukimalizika ndipo wataweza kufanya transfer ya kutoka kwenye klabu yao kwenda kwenye klabu nyingine, au kuweza kufanya makubaliano sasa na viongozi wa timu hiyo husika na kuweza kusaini mkataba. Kwa hiyo mwongozo unaonekana uko very clear na tunaweza kushuhudia nyota sasa hawa ambao walikuwa kwenye baadhi wengine wakifanya transfer za chini chini, mazungumzo ya chini chini, zote hizo taarifa zimezuiliwa hivi sasa na hakuna mchezaji ambaye anaruhusiwa kufanya mazungumzo ili hali bado ligi haijaweza kumalizika kutokana na janga hili la virusi vya ugonjwa wa corona. Tulishuhudia kuna nyota kutokea pale Asante Kotoko, Yacouba Sogne ambaye alikuwa anatakiwa na klabu ya soka ya Simba, lakini pia Dar es Salaam Young Africans walishawahi kuhitaji saini yake akiondoka katika timu yake ya Asante Kotoko na kutimkia katika timu nyingine ili hali ligi bado haijaweza kumalizika. Kwa hiyo kwa taratibu hii Yacouba Sogne atatakiwa kurejea Asante Kotoko ili aweze kumalizia msimu katika timu yake hiyo Asante Kotoko, na baada ya hapo basi anaweza akatafuta timu nyingine sasa ili aweze kuendelea na taratibu zake kama jinsi ambavyo aliweza kupanga. Sasa tutizame baadhi ya nyota ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambao wanamaliza mikataba yao msimu ama mwezi huu, mwezi wa sita, na kuna baadhi ya nyota zaidi ya 8, kuna nyota 9 ndani ya Simba ambao wanamaliza mikataba yao. Ukitizama kina Said Hamis Ndemla, unamtizama baadhi ya nyota pia unamzungumzia Marcel Kaheza ambaye anatumika Polisi Tanzania kwa mkopo akitokea katika klabu ya soka ya Simba ambapo ilimpeleka kwa mkopo Bandari na sasa yuko pale Polisi Tanzania. Lakini pia Mohamed Rashid Mo kutokea KMC ambaye anatumika pale kwa mkopo, naye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu, sambamba na kina Sharaf Eldin Shiboub ambaye naye mkataba unamalizika mwishoni mwa msimu, mwezi ulikuwa umalizike mwezi wa sita, lakini sasa itabidi iende paka mwishoni mwa msimu. Lakini the same kwa Paul Bukaba anayetumika kwa mkopo katika klabu ya soka ya Namungo FC ya pale Ruangwa mkoani Lindi, naye mkataba wake ulikuwa unamalizika mwezi Juni mwaka 2020. Lakini pia Mohamed Ibrahim Mo naye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu, yani mwezi wa sita, na itabidi sasa uende mpaka mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo nyota hawa ambao nimekutajia wengi wao wakiwa kwa mkopo nje ya klabu ya soka ya Simba, itawabidi waendelee kusalia kule kule kwa mkopo katika klabu hizo ambazo wanazitumikia kama Namungo FC, Polisi Tanzania na vilabu vingine, waendelee kusalia huko huko, lakini msimu utakapomalizika basi ndio watakuwa wachezaji huru. Kwa hiyo mpaka hivi sasa nyota hao ambao tumewataja ni nyota halali ama ni wachezaji halali wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, lakini janga la corona likiisha, ligi ikaweza kurejea, basi nyota hawa wakimaliza msimu huu ukiweza kumalizika, basi nyota hao watakuwa huru kuweza kutafuta timu nyingine zozote katika kumalizia career zao. Kwa hiyo so far hii ndio taarifa ambayo nimeona nipite nayo kuhusiana na baadhi ya nyota hawa ambao wametengeneza headlines, lakini wengine inasemekana tayari mazungumzo yameshaanza kwa ajili ya kuona jinsi gani ambavyo wanaongezwa mkataba, na baadhi ya nyota hao wanatajwa kuwa kwenye mazungumzo in deep kama kina Said Hamis Ndemla ambaye anatajwa pengine tayari ameshaongeza mkataba wa miaka 2 ndani ya Simba. Lakini sambamba na Ndemla kuna Hassan Dilunga HD ambaye naye anatajwa kuwa kwenye mazungumzo ya kina kwa ajili ya kuongeza mkataba. Sambamba pia kuna Shiza Ramadhani Kichuya ambaye naye alichukuliwa kwa mkopo wa muda kwa mkataba wa muda mfupi sana ndani ya Simba kutokea dirisha dogo mpaka hivi sasa, ambaye naye mkataba wake unamalizika mwezi Juni. Kwa hiyo pengine naye yuko kwenye mazungumzo ya kuongeza mkataba ndani ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hii ndio taarifa kutokea TFF kuhusiana na suala hili la wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao. Sijui wewe una mawazo gani kuhusiana na suala hili na nyota hawa ambao mikataba yao ilikuwa inaisha mwezi Juni, lakini TFF pamoja na kushirikiana na taasisi nyingine zilizotoa mwongozo Basi wameona ni vema wakamaliza msimu katika timu zao. Hebu nipe mawazo yako, unahisi ni sahihi kwa TFF kuweza kurefusha mikataba ya nyota hawa mpaka pale msimu ambapo utamalizika?
Hapo
Nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.